Tukachangamke kidogo. Kuchangamka na kuchangamshana. Msemaje? Kuchangamka na kuchangamshana. Lakini akaniambia tupitie kwanza hapa tu support hii event before. Lakini pia sijaja mwenyewe, kikosi kazi kiko ndani. Sinza Star huyo hapa. Sinza
Yeah, na sure.
Mansuli.
Niambie,
This is my brother.
is your brother.
Speak to him.
Salute brother.
Kwaje?
Karibu asili mwanangu.
Shukran sana Babla.
Bana, Kikosi Kazi mko mnawakilisha hapa hivi, ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Yeah.
Bwana, niambie vile ambavyo uko una feel happy kuona mtoto wa kike anafanya kitu kama hicho cha kukutanisha watu na kinafana.
Yani very happy sababu hip hop imekuwa inaonekana kama ni mziki wa wanaume, wakati sio hivyo. Hip hop ni mziki wa watu wote, yani yote anaweza kuwakilisha, sababu ni mziki unaelezea maisha ya watu. Kwa maisha sio wanaelezea wanaume tu, hata jenda nyingine pia inabidi waelezee pia, sababu wao pia wanavyo vya kuelezea pia.
Bana, salute ya kutosha sana kwa Kikosi Kazi. Tunategemea kuona project nyingi sana. Pengine Kikosi Kazi tutegemee project za Kikosi Kazi zipi ambazo ziko mbeleni kikosi?
Kwanza Kikosi Kazi tuna album ambayo iko tayari, tuna nyimbo kama 15 ziko studio tu. Na kwa hiyo ni swala la muda sisi kuamua tu bwana muda gani tu drop album. Yaani sio kwamba tunasubiri tuingie studio, nyimbo ziko tayari zishaisha. Kwa hiyo ni sisi tu kuamua.
Double album, kikosi kazi kina double album.
Unataka tupe exclusive jina la album?
Hatuwezi kutoa jina la album. Watu wanaiga sana.
Watu wanaiga sana. Pengine katika mashabiki kusubiria jina la album liko bado kapuni.
Yeah.
Interview ya time ni muda gani watu wasubirie?
Yaani mwaka huu katika hii miezi mitatu iliyobaki muda wote wategemee lolote.
Kwa mwaka hautolala, lazima album itoke ya Kikosi Kazi.
Yeah.
Bero huko ndani zimekaa vipi kwa maana ya kama ile Kikosi Kazi walivyotoa track yao ilionekana kama ni diss track kwa kundi fulani. Pengine tutegemee mapambo.
Yaani kwenye albamu yetu asitegemee mambo kama haya. Yaani hatujaja kwenye kutoa album sababu kuongelea watu tu.
Sure.
Tumefanya muziki kuwakilisha wananchi na nini. Lakini unajua hip hop majigambo hayakosekani. Kwa hiyo unaweza kusikia pia kuna watu wamepitiwa pengine. Yaani lolote wewe tegemea tu.
Sure.
Yeah.
Bana, salute sana kwa time yako. Salute sana, karibu sana A Town.
Bwana shout out pia, shout out kwa Trix au sio?
Huko ndo home.
Tumekuja hapa kwa ajili yake. Nimekutana na Niki Mosha akaniambia bwana kuna show ya mdogo wetu Trix, nikamwambia namfahamu vizuri, acha twende tukamsupport, na ndio maana niko hapa. Shout out pia kwa Vatoloko Soldiers. Fido Vato ni mchizi ambaye kila nikija hii town, yani simu moja yule mwanao ambaye simu moja. So yule mtu mwingine simu mbaya ajisikizie sikilizie.
Mara niko Sinza njiani, nitakuja town baadaye.
Mara sijui wapi. Lakini nikija tu Fido hata kama ndo nimeingia saa hiyo hiyo. Bwana nipo sehemu wapi sasa? Nipe muda kidogo nimalize na familia nini? Huyo akaibuka. Kwa hiyo shout out kwake sababu ni mwana ambaye nikija A town